Hello my people. Welcome back to this channel, guys. Leo niko na furaha. Hey, niulizeni nafurahi kwa nini? Arabia. Nimekutana na mmoja wetu mwenye anafanya kazi Saudi Arabia, guys. Mazee, mimi once nilikuwa nafanya kazi Gulf, nilifanya kazi 2 years, eh? And the same thing that nime face tangu nitoke Gulf ndio hii kitu huyu madamu anaongelelea. Lena Wepukulu, Lena Wepukulu, wazee waambie,
Jue kununua shamba na kujenga si ndio ati maendeleo, eh? Watu wanafikirianga tu ati ukikuja Gulf lazima ununue ujenge. Mwenzako ako na watoto secondary, ako na watoto college, kwani huku tunalipwa pesa ngapi? Alafu unapata tu mwanaume na kipara ati ulienda Gulf kununua shamba. We umefanya kwa government, umefanya miaka ngapi? Mtu amekuja miaka 4, amekuja miaka 2, unatarajia anafunza watoto, amenunua shamba, amejenga, na we umefanya kwa government miaka, umenunua shamba iko wapi? Uko kwa shamba ya baba yako, eh? Chungeni akili zenu mkiface watu. Umenunua shamba, umenunua shamba, kwani huku tunalipwa pesa ngapi? Ah, wacheni ujinga. Nitapata tu mtu na kipara na mandevu ati hujanunua shamba, hujajenga, ulikuwa Gulf, we unajua salary ya huku wewe? Hmm? Umewaka kwa government, umefanya kazi Kenya, kwa nini hujanunua hiyo shamba wewe ukajenga? Kwa nini uko bado kwa shamba ya baba yako, eh? Mnatarajia tukikuja kidogo tuwe tumenunua shamba tumejenga, kwani tunalipwa nini huku, eh? Na si pressure yako nani? Si pressure yako ati lazima, yani sijui hata sijui niongee nini. Alafu age mate, kuna wanaume wengine yule anatarajia ati lazima ukitoka Gulf sasa anakuoa ujifungulie biashara. Tafutana na mwanaume ajui huu, anajua huu kuwa Gulf, hata ajui kama ulikuwa Gulf. Hiyo ni jukumu lake, si lazima unanilazimisha nijifungulie biashara. Kwani we kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Mimi tu niitwe bibi yako kwa nini? Juu ya nini? Eh? Biblia inasema nini? We, acheni ujinga nani? Acheni ujinga.
Waambie wasikie. Napendanga sana mwanamke mwenye ako na akili kama ya Lena, guys. Wasichana wenye mko Gulf, mazee, amkeni, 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 amkeni. He, hebu Lena tueleze kuhusu wanaume huku Kenya venye wanawaambia. Hebu Lena tueleze mazee, juu nimefurahishwa na venye umeongea. Sikuwa najua kama unakuanga na akili hivyo, but Lena Wepukulu, congratulations kwa hiyo tu kaakili uko nako.
Kitu ile wanaume hawajui kwamba ladies in Gulf waliacha, most of them waliacha ndoa wakakuja kubadilisha lifestyle. Sasa ukiingia inbox yangu unaniambia kuja tu tutaanzia chini, utaanzia chini na huu? Utaanzia chini na nani? We kasolve shida zako nani? Most of us hatuko in need na wanaume, eh? Unaniambia tuanzie chini, uanzie chini na huu? Mi mwenyewe hapa napambana nalala saa 9. Wakati watu washamaliza ya kwanza ya pili wanaamkia morning glory, mi ndio naanza. Halafu unaniambia nikuje tuanzie chini. Uanzie chini na huu nani? We katatue shida zako. Mimi saa hii kudate mwanaume hana pesa, afadhali niwe single. Nawaambia tu ukweli. Unajua una pesa, toka inbox yangu. Nowadays we don't fake. Nowadays we don't fake. No, no, no. Siku hizi hatudanganyani. Unajua una pesa, toka inbox yangu. We, uanzie chini na huu? Mimi si ati niko in need na mwanaume sahi. Mungu akiniletea mwanaume aniletee mwanaume wa 1 plus 1 is equal to 2, si wa minus. Mimi nichukue shida za kwako na zangu, mimi niko na shida, si ndio? Alafu nichukue na mtu ana shida, shida mbili tena, nirudi kule nilitoka. We nani, hapo unipati, hapo unipati nani? Tokeni inbox yangu kwanza, mi mahai zimenichokesha. Unajua una pesa, enda katafute pesa, tukutanie mbele. Mimi siwezi kukudanganya saa hii ati na date mtu hana pesa. Nowadays we don't fake. Nowadays we don't fake nani yo choenje silingi papa. Ohandu yo sasa inbox uli khwanjila mwanjila sinena.
Ese khembe nja ngona saa 9 maloli icha khwanjila mwanjila asi nenano afadhali mbe single mbe seng'ene. Manye ndi bufu ndanyola ndie, manye ndanyola ndie school fees seng'ene. Lakini bali nanje khwiche khwanje khuwangaika fwesi nakhuli khalala kimichang'oli kamakhese. Na ebwene eyi narurayo, ebwene eyi narurayo.
Very true, very true. I like that, Lena Wepukhulu. Waambie ukweli. Lena Wepukhulu amewaambia ukweli mazee. Lena, hii, waeleze bana, waeleze. Kuna wasichana wako huko Gulf wanatumika vibaya sana. Wanatumika vibaya sana. Mwanaume anakudanganya akiwa huku Kenya ati sijui ufanye nini, sijui umtumie pesa, sijui ni tufanye nini. So, hiyo maendeleo yenye nakwambia mfanye, ange haezi akafanya kama wewe mwenyewe hujaingiza mikono yako hapo, wewe mwenyewe kama hujatoa pesa. Alikuwa aanze kufanya hiyo mipango na pesa yako guys. Haiwezekani. Tena Gulf umeenda miaka 2. Uko na watoto unalea. Watoto wako wako shule, watoto wasisome. Na una imagine wanaume huku Kenya mazee, akishajua ni watoto una pesa yako inaingia kwa school fees bra bra bra, watoto wako unalea, anaanza hata ni kama kukasi watoto wako. Kama ni wasichana anaanza hata ni kama sijui ni kuwaombea hata wapate wapate wanaume wawatie mimba, ndio ulikuwa unajifanya unasomesha watoto wako, ndio hao wamepotea, ndio aanze kukuambia vitu kama hizo. Mazee, wasichana wenye wako Gulf wanakapitia. Kama unataka kuishi maisha mzuri ukiwa Gulf, avoid mambo ya wanaume ukiwa Gulf na watoto wako. Avoid kabisa. Ukiamua kwenda kufanya kazi Gulf, ni wewe na watoto wako. Usiingize mwanaume hapo my friend. Huyu mwanaume anaweza fanya chochote. Anaweza hata tumana hao watoto wako, kama kuna ni wasichana watiliwe mimba, kama ni vijana hata wafutishwe banki. Ndio upo, yani pesa yako yenye ulijifanya unaenda kufanya usaidie watoto wako kabisa kabisa, utoke zero juu alikuomba ukakataa. Alikuomba pesa ukamnyima. Alikuambia mfanye sijui nini ukakataa. Alikuwa anataka kukukona. Lena Wepukhulu, asante sana kwa kuongea hiyo kitu. Asante sana, nimefurahia sana. Ebu Lena tueleze na huko kwa kina ndoa huko. Huko kwa kina ndoa. Ndio ufikie kuenda Gulf. Wewe msichana mwenye uko huko Gulf. Mwenye ulitoka kwa ndoa, ulitesekea sana kwa ndoa, ukateseka, ukateseka kabisa. Ukaenda Gulf kufanya kazi ndio uweze kulea watoto wako. Uliolewa ukapewa watoto, hakuna usaidizi unapewa, ukateseka, ukakaa kwenu, hata kwenu ukafukuzwa, ama ukaishi kwenu na shida, ukaamua kwenda Gulf kutafutia watoto wako. Ukifika kutafutia watoto wako Gulf, mwanaume anakuambia nini? Huko kwa kina ndoa huko. Huko ulitoka huko. Hebu Lena tueleze.
Kitu ile wanaume hawajui kwamba ladies in Gulf waliacha, most of them waliacha ndoa wakakuja kubadilisha lifestyle. Sasa ukiingia inbox yangu unaniambia kuja tu tutaanzia chini, utaanzia chini na huu? Utaanzia chini na nani? We kasolve shida zako nani? Most of us hatuko in need na wanaume, eh? Unaniambia tuanzie chini, uanzie chini na huu?
Hapo sasa, Lena waambie, Lena waambie, mwanaume henda katafute pesa. Nowadays we don't date broke men. Hey, Lena. Ai, nimefurahia. Nimefurahia. Na ukiwa na akili kama hiyo huwezi teseka my friend. Wanaume wamejifanya kuwa werevu sana huku kwa, ukienda hata huku kwa TikTok. Mwanaume anajidanganyisha tu na msichana akiwa Gulf anadanganya tu na mwanaume kutoka TikTok. Ati ho, ati sijui tufanye biashara, ati ho, niko na more many friends wenye walishakoniwa. Usikubali uerefushwe na kukoniwa na mtu. My friend, erefuka mapema. Usindile na mwanaume ukiwa unafanya kazi Gulf. Usijaribu, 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 usijaribu. Hii, Lena, Lena Wepukhulu. Na kuishia uende mbali. Na kuishia uende mbali. Lena Wepukhulu. Wazee, hawa wanaume, hey, yani mwana, Sijui hata niwaeleze aje. Yaani anaongea na wewe, mnaongea kabisa, mnaelewana saa zile uko na pesa. Anajua vizuri sana ati uko na pesa na hakuna pesa uko nayo, my friend. Umeenda kufanyia watoto wako, uko na watoto unalipia school fees, uko na nini na nini na nini. So hey, Lena, haki nimefurahia, nimefurahia, nimefurahia. Ai, I wish mngekuanga hivi wanawake hata mngeenda mbali. Lakini utakuja kukutana na msichana hapa akilia huko airport ama akilia huko kwa mtaa, ati nilitumia pesa pasta, ati pesa yangu sijui mwanaume sijui nilikuja nikapata ameoa bibi mwingine, ati sijui nilifanya nini. Sikizeni Lena, sikizeni Lena my friend. Lena, somesha watoto wako, fanya vile unataka kwa venye wewe unataka, si eti upewe pressure na watu wengine. Amesema msitupe pressure bwana. Mtu ulimwacha akifanya kazi same, ameajiriwa na government. Wewe umeenda Gulf umefanya miaka 2 na wanakurudi kukuuliza ati hujanunua shamba, ati hujajenga na ulienda kufanya kazi Gulf. Unaenda kuibia Waarabu. Pesa ulikuwa unaenda kutoa wapi? Like seriously guys. Miaka 2 umefanya Gulf, umetoa wapi pesa? Ulikuwa na watoto, ulikuwa na mambo yako ile ya kufanya. Ni pesa ngapi? Kwani tunafanyianga pesa ngapi? Kwani mnafanyianga pesa ngapi nyinyi wasichana? Ama mimi ndio yangu ilikataana. Mimi nilienda nikafanya miaka 2 na nikarudi nyumbani. Ukuje uniulize maswali kama ulienda, na kuna wale kabisa. But mimi na mimi ni kama Lena tu. Mimi na Lena ni kitu moja. My friend, niliavoid watu kabisa. Mimi sinanga urafiki na mtu mwenye tunayekuja kuulizana ati ulienda Gulf ukafanyia nini? Nilikuwa nafanyia kwenu ama nilikuwa nakuletea pesa? Ati hukununua shamba hukufanyia nini? Nilikuwa nanunua shamba kwani mimi ni mwanaume? Nilikuwa nanunua shamba nijenge kwani mimi ni mwanaume? Najenga mimi ni mwanaume? Hey, my friend. Kuna difference ya mwanamke na mwanaume. So wale wanangoja watu waende Gulf, wasichana waende Gulf wanunue mashamba wawajengee, ole wenu. Kununua shamba na kujenga ni msichana kutaka yeye mwenyewe ameamua kufanya hivyo. But si kwa pressure ya watu wengine. Ati nionekanange nilinunua shamba na nikajenga, ati sijui niko na nini. I make I add up hata nikitaka nifanye nilee watoto wangu na ile ingine tuende Mombasa tukirudi tuende si lazima hata tujenge hizi zenye mnasema. Hata nyinyi mmeshokesha na hizi mashamba. Ati umeenda Gulf hata hujanunua shamba hujajenga. Kwani ulienda kufanyia milioni ama nini ulienda kufanyia? Wewe unafanyanga kazi huku umeajiriwa miaka nenda miaka rudi umefanya nini? Nothing, nothing. Hebu tueleze na wewe TV na upande ya kwako umepata aje? Hey, napenda wasichana kama hawa guys.
Yaani umekaa Gulf na uwezi hata kwa jenga nyumbani kwenyu kwa nyumba ujenge wazazi wako kwa nyumba. My friend, wacha nikwambie hii kitu na ikuingie sink into your broken head. Wazazi wangu walikuwa na mambo yao, usichana wao, kila mtu ako na usichana wao, na wewe kufanyia vitu zako na usichana wako vile unataka. Yeye alifanya usichana wako vile anataka, mimi niko nafanya kwa usichana wangu vile nataka. Natafuta pia mtoto wangu akikuja ajue mimi niko kwa matafutilisi. Pia yeye akikuja anatafuta, kila mtu apambane na kujenga kwake. Hapana kufanya ati oh juu wazazi wangu. Ujana wao walikuwa wanafanya nini? Mimi yangu hii napambana nao, nani atanipambania mimi? Ama mtasema watoto wangu tena badala ya kupambana na kwao waanze kupambania mimi wakufe. Hiyo generation sitaki, nakataa. Kila mtu afanye vitu zake venye anaweza fanya, hapana kunipea mimi kazi ya wazazi wangu kama kufanya mimi ndio wafanyia, hapana. Waishi tu kwa hiyo nyumba, hata kama itaangalia chini, angalia chini, itawaangukie waangukie. Thank you.
TV na makofi, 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 makofi kwake TV na. TV na Lena. Hey. Wasichana wenye wanafanya kazi Gulf wangekuwa na akili kama zenu wangekuwa mbali sana. Nashangaa sana kupata msichana anapiga nduru huko kwa mtaa, sijui niliibiwa, sijui nilifanyiwa nini, nilijenga kwetu, mabradha zetu wamenifukuza, bra bra bra, sijui sina, sijui imekuwa, sijui nini, mambo mingi sana. Hata wacha hata nilitumia mamangu pesa, mamangu akakula pesa yangu yote, nimekuja nimepata account, aliniambia atanifungulia account, nimekuja. Mambo ni mingi sana kwa wasichana wanafanya kazi Gulf. Na and I understand that ukienda Gulf ukuangi hata unajielewa.
Wengi wenu wakuangi wanajielewa. Shida inakuanga imekusukuma kwa kona that umesikia huko ndio unaweza pata pesa. So ukienda huko wengine hata wanaendanga hata hawana simu za line ya Kenya. Wengine wanaendanga huko wanapata hata hawana bank account. Lakini kwa hizo vitu zote, simu na line ya Safaricom active, hiyo ndio inakuanga ya maana sana. Juu Mwarabu kuenda kukudepositianga pesa kwa bank mnasumbuananga sana. Mara wengine ni werefu, aende akudepositia akuletee marisiti fake, mara sijui nini aende akufanyie sijui nini. Pesa ikidepositiwa kutoka Gulf Kenya, lazima kukue na mtu Kenya aende kwa Western Union, aende akaangalie kama hiyo pesa imeingia kwa hiyo account. Huyo mtu kutoka ku Kenya anataka pesa, hata toka nyumbani aende kwa bank bure, lazima umtumie fare, lazima umwambie uchukue hiyo pesa, lazima akae na pin, atoe hiyo pesa afanye 1 2 3 bra bra bra. So hizo mambo mingi sana hata hazisaidii. Enda na line yako ya Safaricom, simu na line ya Safaricom active, uende Mwarabu akulipe na STC. STC ni kama M-Pesa ya watu wa Saudi. So lazima kila Mwarabu ako nayo hiyo STC. Hata wananunuanga nayo vitu kwa duka, wanalipanga nayo vitu kwa duka. STC money, STC hiyo wako nayo, anaweka hiyo pesa ya kwao kwake venye nini ameweka kwa simu yake, kama venye wewe umeweka kwa pesa kwa M-Pesa yako. Hiyo pesa yeye mwenyewe anatuma kwa hiyo simu yake, anatuma kwako, inakuja kwako imebadilishwa kuwa pesa ya Kenya kabisa. Kama ni 1000 rial, most of them wanalipangwa 1000 rial wa Kenya wenye wanafanya kazi Saudi Arabia, ama 900 rials. 1000 rial ukiconvert na pesa ya Kenya inalingana na rate. Kama rate iko 38 shillings, 38, 1 rial, 1 rial ni equivalent to 38 shillings ya Kenya. Kwa hivyo ni 38 shillings times that 1 rial itakuwa pesa ngapi? Not 38 shillings ya Kenya, shilingi moja ni 38. Shilingi moja ya Saudi ni 38 shillings ya Kenya. So ni 38 shillings ya Kenya times 1000 ile mshahara unalipwa. So unalipanga 1000 rial. So hiyo 1000 rial times 38 per shilling ni pesa ngapi? Sio ni 38,000? Hiyo ni 38,000. Tukikata 23 ile wanatransferanga kutoka kwa STC kuja kwa M-Pesa ya Kenya, inakatanga 23 rials. Unapata pesa ngapi? Si unapata 37,000 na kitu. Weka pesa yako hapo kwa M-Pesa. Transfer, fungua M-Shwari, transfer kwa M-Shwari ile pesa utumii saa hiyo hiyo. Ile yenye unatuma nyumbani, weka hapo kwa M-Pesa, tuma saa hiyo hiyo. Na maisha inaendelea hivyo. Wacha kushinda ukisumbuliwa na watu wengine ama stori za bank, ushinde ukisumbuana na mwajiri wako bank, bank, bank saa ngapi? STC my friend. STC. Na ukimpush kama anakuambia na STC, huyu ni hataki kukulipa ama anataka shinde mkisumbuananga, oh nilienda kwa bank nikapata laini, oh, ama anataka kulipe cash ndio siku nyingine akuja akuitishe ama akuibie. Washinde wakichokora hiyo nyumba yako wakitafuta pesa umeweka wapi wakuibie. So STC ndio mwisho wa kila kitu kama unafanya kazi Gulf. Wewe fanya pesa yako, fikiria mambo mahali unaona unataka kufanya na pesa yako, ulipita hii nini ilikupeleka Gulf. Fanya hivyo, jisaidie wewe mwenyewe, acha mambo ingine bwana. Acha mambo ingine. Nimependa hawa wasichana bwana. Hawa wasichana wanawasaidia. Unaona kama anapayuka ama anaropoka, lakini ako sawa tu kabisa. Ako sawa. Watu wameteka advantage na wasichana wenye wanafanya kazi Gulf. Kuna wasichana wameteseka na wasikia tu huku kila wakati, kila wakati. Kila wakati. Ya hiyo kitu iishe. Wewe fanya kama wewe vile shida ilikupeleka huko, shida ilikufikisha wapi? Huko kwa kina ndoa kulikaa aje? Ule mwanaume mwenye alikuwa akakutesa na watoto hayuko tofauti na huyu mwenye anakuambia ati kuja tukae chini tupange yenye tunapanga ama tukule yenye tutapata. Unakaa chini mkule yenye mtapata, anataka kukurudisha tena kwa hiyo merry-go-round ya shida. Hakuna kitu anakusaidia nayo. Kuolewa utaolewa, but hawa watoto wenye ulizaa huko wanakurudisha hapo, na hata lea aanze kukusumbua, oh, uliacha kazi Gulf, ulienda kazi Gulf ukafanya kazi, ukapata nyumba mzuri, umeachana nayo, umerudi juu umedanganywa na mwanaume. Nani atateseka?
Ni hao watoto wako watateseka bwana. So tutumie akili zetu vizuri kama Lena na Tivina. Nimependa hawa wasichana sana guys. I wish mungesikia venye wanasema. Na hivyo hivyo tu, unaona venye Lena anasema hivyo, mimi niko kwa ground, hivyo hivyo tu ndio wanaume wanasema huku Kenya. Unapatana na kimwanaume na kipara tu venye Lena amesema, kinasema ati oh, ati ulienda Gulf, kwani hukununua shamba na ukanunua. Nashindwa sasa huyu. Yeye ameishi akifanya kazi mahali venye hata sijui. Ameishi akifanya kazi, hata nyumba yenye ulienda Gulf ulimwacha, bado ako kwa hiyo nyumba. Hana chochote, hana maendeleo yoyote. Na anakuambia ulienda Gulf, ulienda kununua. Nilienda kununua shamba, kwani mimi ni mwanaume? Mimi ni mwanaume niende kunaenda kununua shamba ninunulia nini? Aha. Hata wengine, hata mtu ni kama anataka umpeleke out, uende mahali uende ukamnunulie nyama, pesa yangu yenye nilienda Gulf nikavuoshia Waarabu mafi. Ni kwende nikakukalishe chini nikununulie. Mimi na Lena ni kitu moja guys. Ai, mwerefuke, mwerefuke. Kwa hiyo wa Gulf ukipitia hii, make sure umesubscribe, share kwa wale wengine na ulike. Nawapenda nyinyi wote. Mimi nilikuwa Gulf nikafanya miaka 2. Shida fulani ikafanya nikose kurudi Gulf, na si kukosa kurudi juu nilipata pesa. Sina na hakuna kitu ningefanya na miaka 2. For sure hakuna kitu ningefanya na miaka 2. Ningefanya nini? Ni kusomesha watoto, kulipia watoto school fees. In fact hata kama ni pesa kuisha, niliishiwa na miezi ya kwanza. But niliishiwa nini na ni pesa gani nilienda kutafuta? Nilikuwa ninunue nini hii yenye nilikuwa ninunue? Na hiyo yenye nilikuwa ninunue nibaki mikono tupu. Niende ninunue shamba ya 500,000 ama ninunue 400 ama ninunue shamba ya 300, nibaki na nini? Na pia kuna wale watoto wanataka kusoma na nimekuja nimekaa chini sifanyi kazi. Hao watoto wanaendelea kukula na wanaendelea kupata school fees. Aha. Ai, hapana, hata nyinyi bwana. Hapana, ndio unaona wasichana huko kwa Arabu wanateseka. Wengine hata wanaruka, wanatoka contract wanaenda kumangamanga huko nje ndio wapate pesa. Jua ile pressure yenye wanapewa na watu wenye wameacha huku nyumbani. Mazee mtu amefanya amehustle huku Kenya, amekosa mwelekeo, anaanza kukupush wewe mwenye uko huko uende ukafanye kitu baya. Not unless we be Mwarabu. Hakuna kitu unaweza faidika nayo kwa Mwarabu. Pesa yenye tunafanya unalipwa end month, hakuna hata kapesa unaweza pata hivi kwa katikati ya mwezi. Hiyo yako 38,000 ndio yako, ndio yako, ungawe kila kitu. Pewa 38,000 ungawe mashida yenye nyumbani, watoto wanasoma school fees, watoto wanataka pocket money. Kama niko hapa na pressure kila saa, mimi nataka, mama nataka, sijui nini nini nini. Una expect huyo mwenye uko Gulf umepewa 38,000, umelipa school fees, huyu anataka, huyu naye mwingine anataka. Nyinyi mna expect huyu mtu anabaki na nini? Anabaki na nini? Akisave kama ni 5,000, 5,000 times miaka 2, hiyo ni pesa ngapi? 5,000 times 12, hiyo ni pesa ngapi? Pesa yenye hakuna. Pesa yenye hata hakuna kabisa. Ukitoka tu airport, ukiland tu Kenya hivi, uanze 1 2 3, wale watoto walikuwa na kuhitaji, unalipa school fees, unawapea pocket, unawanunulia chakula, unawanunulia manguo, same same things na kungojea tu hapa Kenya, na utazifanya na ile pesa ulimbaki sasa after kuwaleanga, ile ulikuwa una save 5,000 5,000, itabidi uwapee chakula na hata itamaliza hata miezi 3 kama ijaisha. Alafu unaanza kusema ati ulienda kufanya kazi Gulf, ulifanya kazi miaka 2, umekuja na mapesa. Umekuja, wanangojea wakuone na gari, wanangojea wakuone na mashamba. Ai. Ninunue shamba ikae pale na watoto wangu wanalala njaa? Ama ninunue shamba ikae pale na niendelee kuteseka na kula inaisha na ninakaa hivyo. Oh,